Nikajiuliza nini hiki? Mbona dada Tunu ametoweka? Ikabidi nimgeukie yule mganga. Nikataka kuongea, lakini kabla sijaongea chochote, yule mganga akaniwahi. Akaniambia, mwaga pande zote, mwaga kwenye kila pembe. Basi ikabidi nimwage lile vumbi kwenye kila pembe kama alivyonielekeza mganga. Kumaliza nikapiga hatua na kutoka mule chumbani kwangu. Mganga akaniambia, hapo sasa wao ndio wataamua wanamalizana au wanakufa. Nikamuuliza, mbona dada yangu ametoweka? Mganga akasema, hii dawa ni lazima wote wawepo ili wafanye maamuzi na makubaliano wakiwa pamoja. Ndio maana dada yako naye amerudi walipo hao wenzie. Nikamuuliza, kwani wapo wapi? Mganga akasema kuwaambia watu, jamani, sasa naomba tupungueni, tutokeni nje kwenye hewa. Hapa hakuna chochote kinachoendelea mpaka jua lizame. Wao ndio wataamua nini wanafanya kama nilivyoeleza. Kwa hiyo kwa sasa tukaendelee na mambo mengine. Watu wakawa wanaongea ongea huku hakuna anayetoka. Korido imejaa na nje kumejaa. Mjomba akamwambia yule mganga, hawa hawawezi kutoka mpaka wewe utoke. Yule mganga akasema basi sisi twendeni nje. Mganga akawa anasema vile huku anapiga hatua kutoka nje, anapangua pangua watu ili apite atoke. Na sisi sote tukawa tunamfuata, mimi, mjumbe, mjomba na yule msaidizi wake. Tukapangua pangua watu mpaka tukatoka nje kabisa. Watu wa nje walivyotuona wakaanza kupiga kelele kama wanashangilia. Nje kulikuwa na watu wengi sana. Mjomba akasema twendeni tukakae pale kwenye viti. Akawa anaonyeshea viti vilivyokuwa chini ya turubai. Basi tukaenda tukakaa. Tulipokaa watu wakawa wamesimama simama wanatuangalia sisi na mganga. Mimi moyoni nikawa najiuliza, dada zangu watakubali kweli wasitishe zoezi la kuniua mimi? Hii si itakuwa kama wamekubali kushindwa na kina Sakina? Nikajiambia, na vipi wakiamua wasishindwe? Nikajijibu, lakini hawawezi wakakubali kufa wao kisa tu imeshindikana kuniua mimi, sidhani. Mganga akasema tulieni, kuweni wapole tu, kila kitu kitaenda sawa. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, watu wakawa wanatulia, hawaleti tena purukushani, wanakaa makundi makundi kusubiri kile alichokisema mganga kitokee, huku wengine wachache wakiwa wanaanza kuondoka. Mganga akaniambia, hivi unajua kama dada zako walidhamiria kabisa kukuua? Nikamwambia najua, niliambiwa na nilipelekwa kabisa uchawini, nikajionea kwa macho yangu walivyokuwa wanavifanya. Yule mganga akashtuka sana, akaniambia haiwezekani, huyu mwanamke Sakina ndiyo alikupeleka uchawini? Nikamwambia ndiyo. Akaniuliza uchawi wa aina gani huo? Mchawi anampeleka mtu wa kawaida uchawini? Mbona alikuwa anafanya vitu vya hatari sana. Nikamuuliza hatari yake ni nini? Mganga akaniambia kama ingetokea kwa namna yoyote ile dada zako wangekuona au kuhisi kama upo kule uchawini, ingekuwa ni rahisi sana kwao kukuua. Yaani wangekamilisha lengo lao kiurahisi sana. Sijui huyo mwanamke alijiamini nini. Nikamuuliza mganga, hivi dada zangu wakikataa kukubali yaishe itakuwaje? Mganga akaniambia wana machaguo mawili tu: kukubali yaishe, wote watoke wakiwa hai, huku wakiwa wamepoteza uchawi wao, sio wachawi tena, au wakatae wafe, watokomee, wapotelee huko huko uchawini. Nikamuuliza mganga, kwa uzoefu wako, yakitokea mazingira kama haya, mara nyingi nini hasa hutokea? Mganga akaniambia inategemea, lolote linaweza kutokea, acha tuone. Unajua wachawi wakati mwingine wanaona ni ushujaa kufa na uchawi wao kuliko kubaki hai bila uchawi. Sasa kama na wao watakuwa na mtazamo huo, basi hicho ndicho watakachoamua. Lakini wakitafakari kama binadamu wa kawaida mwenye akili timamu, hakuna kinachozidi thamani ya uhai. Kwa hiyo watafanya wanachoweza kuhakikisha wanaendelea kuwa hai. Yule mganga baada ya kunieleza vile akakaa kimya, na mimi nikakaa kimya. Muda ukawa unazidi kwenda, hakuna ishara yoyote ile ya kuashiria kama kule chumbani kuna yoyote aliyetoka. Basi tukakaa pale tukisubiri mpaka kiza kikaingia kabisa. Yule mganga akasema, hebu twendeni kule chumbani. Nikamwambia usiseme kwa sauti, watu wote hawa watataka kuingia kule ndani. Mjomba akaniambia kuhusu watu hatuwezi kuwakwepa, watakapotuona tu tumeinuka, tupo na mganga, tunaelekea kule ndani, basi hapo lazima watu wote watufuate. Mganga akainuka akasema, twendeni mara moja, kuna kitu nataka kwenda kuangalia usiku huu, kiza kimeshatanda vizuri, kuna kitu naweza kuona. Basi na sisi tukainuka. Mganga akapiga hatua kuelekea kule chumbani, na sisi tukawa tunamfuata. Watu wote waliokuwa pale nje nyumbani walipoona tunaingia ndani, nao wakainuka wakawa wanatufuata. Mganga akaingia mpaka ndani, akafungua mlango wa chumba changu. Alipofungua akaingia. Mimi na mjomba tukamuuliza, tunaweza kuingia? Akasema ndiyo, piteni. Mimi na mjomba tukapita. Mganga akasema, inavyoonekana hawa ni wachawi wazalendo. Mjomba kwa shauku akauliza, wachawi wazalendo unamaanisha nini? Mganga akasema hawa ni wachawi wanaoupenda uchawi wao, wafia uchawi, yani wapo tayari kufa kuliko kupoteza uchawi wao. Kidogo nikasikia sauti ya mjumbe Mzee Chinga akipangua watu ili apite, akisema pisha pisha, sogea mjumbe apite. Ghafla tukamuona anaingia pale chumbani tulipokuwa sisi na mganga. Mjumbe alipofika akauliza, bado tu hawajatoka? Wameamua kufa kuliko kupoteza uchawi wao. Mganga akasema, nadhani hawa hawajakubali kupoteza uchawi wao, lakini pia hawajakubali kufedheheka. Huu umati wa watu uliopo hapa kwa wachawi ni fedheha kubwa sana, haswa hawa ambao hapa ndio mtaani kwao, ni fedheha kubwa sana kwao. Mjomba akasema, da, yani kweli kabisa wachague uchawi mbele ya uhai. Kweli kuna watu. Kabla mjomba hajamaliza kuongea, mganga akamkatisha akasema, hebu kaa kimya, hebu ngoja. Mjomba akanyamaza na watu wote tukanyamaza mule ndani, kukawa kimya kabisa. Mganga akawa anaonyeshea kidole chake cha shahada kwenye pembe ya ukuta, huku ameyatoa macho yake kuangalia kule. Sote tukawa tunashangaa, huku tukiwa tumeangalia kule kwenye pembe ya ukuta, lakini hakuna tunachokiona. Mganga akapiga chafya. Alivyopiga chafya tu, ghafla tukamuona Sakina ametokea kwenye ile pembe ya ukuta akiwa na kaniki aliyojifunga kama kimini na kipande kingine alichojifunga kwenye kifua. Amesimama analia. Watu walipomuona tu Sakina wakaanza kushangilia. Mganga akasema, kimya, kimya, nyamazeni watu wote. Watu wote wakanyamaza. Mganga akamsogelea Sakina akamuinua, kisha akasema, huyu ni shujaa katika wote, yeye peke yake ndio amekubali kupoteza uchawi na akachagua uhai. Wenzie wote wamegoma kupoteza uchawi wao, wameona ni bora wafe wachawi kuliko wakabaki hai bila uchawi. Kwa hiyo huyu ni shujaa, hastahili adhabu wala kejeli yoyote ile. Kukubali tu kuupoteza uchawi ni adhabu tosha. Anastahili pongezi. Uamuzi huu aliyouchukua ni uamuzi mgumu sana kwa mchawi. Mchawi yoyote yule akifikia uamuzi huu anastahili pongezi. Ni uamuzi mgumu mno. Mganga akamshika bega Sakina akamuuliza, kwa nini umechagua uhai na sio uchawi kama wenzio? Sakina akawa analia kwa uchungu sana mpaka kwikwi, huku ananinyoshea kidole mimi. Moyo wangu ukapasuka kwa hofu. Nikajiuliza, nimefanya nini tena? Mbona ananinyoshea kidole? Mganga akamuuliza Sakina, vipi? Sakina akasema, nimemchagua Zube mbele ya uchawi. Nimekubali kupoteza uchawi wangu, sio sababu ya uhai, bali ni sababu ya Zube. Siko tayari kufa bila kuwa na Zube kwenye maisha halisi. Nilimtumia sana kichawi, nina deni na Zube. Ana haki ya kunitumia kawaida kama mimi nilivyomtumia kichawi. Sakina akanigeukia akaniambia, Zube, nimefanya hiki nilichofanya kwa ajili yako. Dada zako na mama yangu mdogo wamegoma kupoteza uchawi wao, wamechagua kifo na si kupoteza uchawi wao. Mimi nimekuchagua wewe. Nakupenda Zube, nakupenda. Uchawi wangu hauna thamani yoyote mbele yako. Nakupenda. Watu wote wakawa wanashangilia huku wanaimba Zube, Zube, Zube. Sakina taratibu akanifuata na kunikumbatia huku akilia, na mimi nikamkumbatia, kisha nikamwambia, kama umenichagua mimi mbele ya uchawi wako, na kwa kuwa sasa sio mchawi, basi umefanya chaguo sahihi. Nakupenda pia Sakina. Sakina akanikumbatia kwa nguvu zaidi baada ya kusikia kile nilichomweleza. Watu wakawa wanaendelea kushangilia kwa nguvu huku wakipiga makofi. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Sakina. Nikushukuru sana sana wewe uliyefuatilia simulizi hii tangu mwanzo ilipoanza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wake. Nikukumbushe tu ya kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.